Ofisi yake. Kwa nini nijiingize kwenye biashara ambayo ananiambia bila kuwa na ufafanuzi au uhakika? Fedha yangu nikiitoa nitamfuata nani? Paredi kamanda.
Mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania IGP Camillus Mongoso Wambura anawakaribisha wananchi wote kushirikiana na Jeshi la Polisi Tanzania katika maadhimisho ya miaka 60 ya Jeshi la Polisi Tanzania. Maadhimisho hayo yatafanyika kuanzia tarehe 6 mwezi wa 9 mwaka 2024 nchi nzima kwa kutoa huduma za afya, michezo, matembezi na elimu mbalimbali kuhusiana na masuala ya kubaini na kuzuia uhalifu nchini. Na kilele cha maadhimisho hayo kitafanyika katika shule ya Polisi Tanzania Moshi mkoani Kilimanjaro tarehe 17 mwezi wa 9 mwaka 2024. Na mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Wananchi wote mnakaribishwa.
Katika kuadhimisha miaka 60 ya Jeshi la Polisi Tanzania tangu kuanzishwa kwake, Kamisheni ya Operesheni na Mafunzo imetekeleza majukumu mbalimbali katika kusimamia operesheni za Jeshi la Polisi ili kuzuia uhalifu. Kamishna wa Operesheni na Mafunzo Awadhi Juma Haji anaeleza majukumu hayo.
Ya kamisheni hii imeendelea kutekeleza vyema majukumu hayo ya msingi ya kuratibu shughuli zote za kioperesheni ambazo zimekuwa zikifanyika ndani ya nchi na nje ya nchi, lakini kuratibu shughuli zote za mafunzo mbalimbali yanayofanyika ndani ya nchi na nje ya nchi kulingana na miongozo ama aina za mafunzo. Operesheni ambazo tumezifanya katika kamisheni hii zipo nyingi tu.
Tangu mwaka 2005 hadi hivi sasa. Tumeshiriki nchini Liberia mwaka 2005, nchini Komoro mwaka 2008, lakini Lebanoni kuanzia mwaka 2006 hadi 2016, Sudani mwaka 2006 hadi hivi sasa tumeendelea kushiriki katika operation hizo. Lakini Sudani ya Kusini pia tumeendelea kushiriki katika operation hizo tangu 2013 hadi sasa. DRC 2018 hadi hivi sasa, lakini pia nchini Msumbiji kuanzia mwaka 2021 hadi hivi sasa tumeendelea kushiriki katika operesheni mbalimbali. Lakini mwaka 2012 jeshi la polisi pia lilishiriki katika operesheni ya kushughulika na matukio ya watu waliokuwa wanamiliki silaha isivyo halali pamoja na uwindaji haramu pamoja na shughuli zilizokuwa zikifanywa za ujangili katika mikoa ya kusini, Lindi, Mtwara na Ruvuma. Lakini pia mwaka 2015 na 16 jeshi la polisi lilishiriki kwenye operesheni katika mikoa ya Tanga kwenye matukio ambayo yalikuwa na viashiria vya ugaidi kwenye maeneo ya mapango ya Amboni mkoani Tanga na kuweza kufanikiwa kuwadhibiti na kuwakamata wahalifu waliokuwa wanajihusisha na matukio hayo. Lakini pia mwaka 2017 tumeshiriki katika operesheni maeneo ya mkoa wa Pwani hasa kule Rufiji ambapo kulikuwa na matukio mengi yaliyokuwa yakifanywa na wahalifu ambao nao walikuwa na viashiria vya kigaidi na kupelekea matukio ya mauaji na madhara makubwa kwa wananchi wa kule Rufiji, hasa maeneo ya Kibiti na mengineyo. Tunavyo vyuo vitano vya polisi, ya chuo cha DPA Dar es Salaam Police Academy ambacho ni chuo cha maafisa kinachotoa mafunzo mbalimbali pale DPA Dar es Salaam. Lakini tunacho shule yetu ya polisi Tanzania Moshi, lakini pia tuna chuo cha polisi wanamaji Mwanza pale, tuna chuo cha polisi Zanzibar pamoja na chuo cha maafisa wakuu wa polisi kilichopo Kidatu mkoani Morogoro.
Kuendelea kuwepo kwa amani na utulivu katika nchi pamoja na uboreshwaji wa mifumo ya TEHAMA inayosaidia katika kazi za usimamizi wa sheria za usalama barabarani ni miongoni mwa mambo ambayo Kamisheni ya Operesheni na Mafunzo inajivunia.
Ya Jeshi la Polisi Tanzania katika kuendelea kuboresha mifumo ya TEHAMA, tumeweza kuboresha mifumo mingi tu na inaendelea kutumiwa sasa katika majukumu ya kazi za usimamizi wa sheria za usalama barabarani, kwa maana ya kwamba kwenye kikosi cha usalama barabarani. Kwa hiyo baadhi ya mifumo hiyo ambayo sasa imeboreshwa na inaendelea kutumika huko trafiki ni pamoja na mfumo wa TMS. Mfumo huu unahusika na usimamizi wa makosa ya usalama barabarani, lakini pia tunao mfumo wa ufuatiliaji wa mwenendo wa magari ya abiria mabasi ambao unaitwa VTS, Vehicle Tracking System, ambapo mfumo huu umekuwa ukifuatilia mwenendo wa mabasi haya yanayokwenda masafa marefu kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine. Kwa hiyo mfumo huu pia nao umetusaidia sana kuangalia mwendo kasi na mwendo kwa ujumla wa mabasi hayo, na umesaidia zaidi kudhibiti ajali za barabarani kwa kiwango kikubwa sana. Lakini pia tunao mfumo wa RAMIS ambao ni Road Accident Management Information System, ambao ni mfumo wa ukusanyaji wa taarifa za ajali za barabarani, kwa maana ya kwamba ajali zote zinazoripotiwa na kufunguliwa kwenye vituo vya polisi zimekuwa zikiingizwa katika mfumo huo na kupelekea sasa mfumo huo kuweza kusomana na ofisi zingine Lakini mfumo mwingine ni mfumo wa leseni za udereva ambao ni Tanzania Driving License System, ambao tumekuwa tukishirikiana na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA katika suala zima la utoaji leseni za udereva. Lakini pia tunao mfumo mwingine ambao unaitwa mfumo wa usajili wa shule za udereva, ambao ni mfumo huu unahusika na masuala ya shule zote za udereva zilizopo hapa nchini. Mfumo mwingine ni mfumo wa malipo kwa njia ya electronic katika swala zima la ukaguzi wa magari unaofanyika kwenye mikoa mbalimbali. Kamisheni hii ya operation na mafunzo ina mambo mengi sana ya kujivunia. Mojawapo ni kuendelea kuwepo kwa hali ya amani, utulivu na usalama katika nchi yetu. Wito wangu wa wananchi, kwanza ni waombe wananchi na Watanzania kwa ujumla kuendelea kuliamini jeshi la polisi. Kwa ujumla waendelee kushirikiana na jeshi la polisi katika kutoa taarifa za wahalifu na uhalifu muda wote, ili jeshi la polisi liweze kuchukua hatua stahiki mapema kabla ya vitendo hivyo vya uhalifu havijatokea na kuleta madhara katika jamii. Lakini sambamba na hilo, waendelee kulisapoti jeshi la polisi. Ni jeshi la kwao. Kwa hiyo kila mwananchi ana wajibu kuona analisaidia jeshi hilo kwa kutoa mawazo yale anayoona kwamba ni mawazo chanya.
Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, gwaride rasmi la kilele cha maadhimisho ya miaka 60 ya Jeshi la Polisi Tanzania lina jumla ya maofisa 13, wakaguzi 18 na askari 877. Msimamizi mkuu wa gwaride hili ni Naibu Kamishna wa Polisi Onesmo Lyanga ambaye ni CEO FFU Tanzania, na mratibu wa gwaride ni Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Polisi Ramadhani Athumani Mungi ambaye ni komandanti wa Shule ya Polisi Tanzania, akisaidiwa na Kamishna Msaidizi wa Polisi Omar Salum Kisalo ambaye ni mkufunzi mkuu wa Shule ya Polisi Tanzania. Gadi Paredi Kamanda ni mrakibu mwandamizi wa polisi Epimac Francis Mtafi, na paredi 2IC ni mrakibu wa polisi Vincent Michael Kazwenge. Paredi Adjutant ni mrakibu msaidizi wa polisi Rosi Haule, na rais wa paredi ni SM Baby Grace Thomas Kolela Mputi. Kikundi cha bendera kinaongozwa na mrakibu msaidizi wa polisi Msafiri Rajabu Msangi pamoja na mrakibu msaidizi wa polisi Pazia Mgaa Steven. RSM wa bendera ni askari namba F4137 Staff Sergeant Madata Makoye, na msindikizaji wa bendera ni askari Sergeant Pandu Idi Pandu pamoja na askari namba J1869 Sergeant Bakari Mwekerwe. Wapelekaji wa bendera ni Sergeant Josephine Bumvie pamoja na Sergeant Beatrice Matiko. Sweepers ni Sergeant Josephine Bumvie, Sergeant Beatrice Matiko na Sergeant Flora Kalula. Gadi namba 1 inaongozwa na mrakibu msaidizi wa polisi Victor Frank Shamalaza akisaidiwa na mkaguzi msaidizi wa polisi John Daniel Simtowe pamoja na mkaguzi msaidizi wa polisi Humphrey Machaule. Na SM wa gadi ni askari namba H2240 Staff Sergeant Maliganya Tano Bulialema. Gadi namba 2 inaongozwa na mrakibu msaidizi wa polisi Mary Rafaeli Antapa akisaidiwa na mkaguzi msaidizi wa polisi Tina Modest Temo pamoja na mkaguzi msaidizi wa polisi Digna John Miho, na rais wa gadi ni Staff Sergeant Mwashamba Kiroboto. Gadi namba 3 inaongozwa na mrakibu msaidizi wa polisi Celestine Fabian Rusendela akisaidiwa na mkaguzi msaidizi wa polisi Johari Juma Hida pamoja na mkaguzi msaidizi wa polisi Generose John Mkanga, na rais wa gadi na askari namba H4908 Staff Sergeant Ramadhani Amiri Mcheka. Gadi namba 4 inaongozwa na mrakibu msaidizi wa polisi Chipegwa Joseph Mtamwa akisaidiwa na mkaguzi msaidizi wa polisi Mwesige Alois pamoja na mkaguzi msaidizi wa polisi Bernard Katabi. RS Mwagadi na askari namba F 3087 Staff Sergeant Aitwai Nyembo. Gadi namba 5 inaongozwa na mrakibu msaidizi wa polisi Ali Bakari Omari akisaidiwa na mkaguzi msaidizi wa polisi Kalistus Nyaluhela pamoja na mkaguzi msaidizi wa polisi Kombo, na Rais Mwagadi ni askari namba G 8672 Sergeant Habibu Machumu. Gadi namba 6 inaongozwa na mrakibu msaidizi wa polisi Lucia Lupala akisaidiwa na mkaguzi msaidizi wa polisi Magdalena Obedi Matandiko pamoja na mkaguzi msaidizi wa polisi Omari Omari Juma. RS Mwagadi ni WP namba 5745 Staff Sergeant Grace Nicholas. Gadi namba 7 inaongozwa na mrakibu msaidizi wa polisi Rose Mbaga akisaidiwa na mkaguzi msaidizi wa polisi Hawa Abdalla Mchambe pamoja na mkaguzi msaidizi wa polisi Eva Happy Leopard Bakuza. Na Rais Mwagadi ni WP namba 8326 Sergeant Arafat Mshere. Gadi namba 8 inaongozwa na mrakibu msaidizi wa polisi Shedrack Elias Nyabinyiri akisaidiwa na mkaguzi wa polisi Agustino Sule pamoja na mkaguzi msaidizi wa polisi Emmanuel Simfukwe. RS Mwagadi ni askari namba E 1665 Staff Sergeant Juma Rajab Mhina. Uongozi wa bendi. Bendi inaongozwa na mrakibu wa polisi Damas Christantus Mpepo akisaidiwa na mrakibu msaidizi wa polisi Daniel Edward Thomas pamoja na mkaguzi msaidizi wa polisi Paulo Luchembe Mahona, Lugembe Mahona. RS wa bendi ni Rajabu Mwanyika Kibula, Drum Major ni Koplo Edward Robert Atanas, Koplo Rehema Nicholas na askari namba J 2853 PC Masige Wilson Ndaro. Fanfare kwa Mheshimiwa Rais inaongozwa na mkaguzi wa polisi Geroge Paulo Kiula na mkaguzi msaidizi wa polisi Anderson Ali.
Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, naomba tujitayarishe sasa. Mheshimiwa Rais anakaribia kuingia katika viwanja hivi ili tuweze kuanza ratiba yetu au kumalizia ratiba yetu ambayo imebakia. Naomba sasa tusimame sote kwa ujumla ili tuweze kumpokea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Dr. Samiasuluhuhassani ambaye ndio mgeni wetu rasmi katika kilele cha maadhimisho ya miaka 60 ya Jeshi la Polisi Tanzania.
Stop! Silaha! Ready! Quick!
Kama nilivyosema, kisha wasili atapanda jukwaa kuu au Saturn Dais pale kupokea salamu ya Mheshimiwa Rais, na wimbo wa taifa utaimba na wimbo wa Afrika Mashariki na maafisa na askari.